Unafilije mzee? Kwenye biashara yako hata kama hujauza leo, ni leo, kesho unafanyaje? Unauza. Kwenye familia yako wewe ni mtu wa maana, usijali ni leo, kesho nakuona wewe ndio mkombozi. Sema amina. Kuna watu mko hapa nyinyi ndio funguo za familia zenu kufanikiwa. Kuna watu wazazi wenu hawatakufa mpaka mfikie viwango fulani vya maisha ili wale mema yenu. Amen. Usikubali kufa mapema na usife huku kwanza kwenye akili. Hapana. Hapana. Raha sana kumjua Mungu ukiwa kijana. Raha sana. Una uhakika wa maisha marefu. Amen. Kushkefa etara de dus sevelikadabai. Wewe ni wangapi kwenu? Mheshimiwa wangapi? Wa kwanza. Good. Safi sana. Kwa sababu nilivyosema kuna watu ni funguo za familia yao. I saw the light coming to you. So Mungu atakufanya kuwa kinara kwenye familia yako. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nakuona huko kwenye microphone kanisani. So kama ulikuwa una focus na biashara, huko Mungu hakutaki. Mungu anakutaka huko. Wekeza maarifa huko kwenye utumishi. Kwa sababu Mungu mzee alikuwa anakutazama wewe kwamba utamsaidia kwenye mambo yake. Mungu ameshamwahi mzee mapema. Unaweza ukawa haufeel hicho kitu kabisa ndani yako, lakini Mungu anakutaka kwenye utumishi huku. Sijui experience zako za maisha, sijui nini unapenda, lakini Mungu ameniambia nikuambie anakutaka huku kwenye utumishi. Soma umalize, au utafanyia kazi unachokisomea, wewe utakuwa kama mimi hapa. Keti, nimemaliza.